Bwana asifiwe. Sema amen kwa utukufu wa Mungu. Tunashukuru Mungu sababu ni mwema siku ya leo. Anaenda kufanya mapenzi yake jinsi ilivyo. Unasema asante kwa wewe ambaye uliyepiga hatua kufika siku ya leo. Ndiyo tunajua hali sio nzuri, mvua na vitu mingi ambavyo vinaendelea kutuzorotesha ili muda unasonga mbele na watoto wake wanaendelea kuwa kwa muda. Usifikirie wewe unafika hapa unafika kwa bure, hapana. Sio kwa shabaha ya bure ambayo unafika mahali hapa, bali jua ya kwamba mkono wa Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Najua wengi katikati yetu hatuko nao, wamoja walisafiri, na penda pia umtie Sister Hope na familia yake katika mikono ya Mungu, sababu hakuonekana siku ya leo. Yeye ni mgonjwa, achaendelea kumwombea ili Mungu amuponye, na wiki itakayokuja kwa pamoja tukutane tena siku ya kulitukuza jina lake. Kila leo napenda kukwambia, wakati Mungu iko upande wetu, hakuna kitu ambacho kinaweza kututenga na upendo wake. Ndio maana wakati unajisikia kushimama, unajisikia kufika, kusikia neno la Mungu, kila leo nakuwa nakwambia ni neema. Sababu wengine saa hizi hawana hiyo muda ambayo unapiga hatua ya kufika pale mbele. Lakini rehema ya Mungu peke yake tu inakufanya wewe ufike pale. Ndio maana wakati Mungu anakubariki, wakati Mungu anakutendea mema, mkumbuke ule ambaye hakufika, muombee ule ambaye iko mgonjwa, ombea wale ambao wanakuwa wanakuendea kila leo katika timu moja ya kwenda katika safari ya kwenda mbinguni. Tusimame katika maisha ya Kikristo. Ndugu yangu, napenda nikwambie kitu moja. Kila kitu ambayo tuko naona hapa ni kitu ya muda. Kazi zote ambazo tunazokuwa nazo ni za muda. Uzima ambao tuko nao katika mwili huu, wewe na mimi, ni ya muda. Kila kitu ambacho kinatambaa, kinaenda, kinasema, kinafanya kazi, kinakuwa namna gani, yote ni ya muda tu. Na ndio maana napenda nikwambie, kitu ya muda inakuwa na wakati wa muda wake. Muda ikifika ya kitu hicho ambacho kinatembea katika maisha yetu sisi wanadamu, ikifika mwisho, na ni hapo kila kitu kimekwisha. Uhai ambao mimi niko nao, uhai ambayo wewe uko nayo, ambayo ndugu yetu iko nayo, ni ya muda. Sababu wakati itafika, muda na siku ambazo Bwana aliyokuziandaa kwa ajili ya maisha yetu inafika mwisho, mwili hii hufa na urudi udongoni. Ndio maana kitu moja nakuwa napenda lia katika maisha ya roho, angalia nini Mungu ambayo anapenda kwa ajili ya maisha, sababu kitu ambacho kiko kwa muda kisitukamate na kikuchukue Kikubeba katika njia hizo ambazo hazitakusaidia, hazitakufikisha katika safari ambayo tuko nayo, sababu muda ni muda tu. Na kuwa nasema kila leo, naweza kukubali, unaweza kukubali, naweza nisikubali, mwingine anaweza asikubali, lakini kile kitu ambacho Mungu aliumba kufanyike kitafanyika tu. Lakini kwa nini vitu ya muda inaweza kutukamata muda na itutoe katika mapenzi ya Mungu? Angalia ndugu zetu tulikuwa nao tukishirikiana nao, muda ilifika, leo tunakuwa kama historia. Vile vile ndugu zetu ambayo muda wao ulifika wakapumzika, wakarudi udongoni, vivyo hivyo na mimi na wewe nangoja muda wako ufike. Na wakati muda ambao utafika, lazima tutakutana huko katika ulimwengu huo mwingine, sababu Biblia inatuambia tulitoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Sabia muda ambayo tunaitembea hapa, ni kitu gani ya thamani tunaifanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu? Ni hatua gani tunapiga ili tumpendeze Mungu? Sababu alituahidi akatuambia, ndugu zangu, naenda kuandalia makao, nitakuja kuwachukua nibabebe katika ufalme wa Baba yangu. Na ufalme ule ambayo Baba alienda kuandaa, ufalme huo ambao tunaendelea kuitarajia, ufalme ule ambao tunakuwa kila leo tukikutana mahali hapa tunasema tutakutana kwenda huko, sio watu wa mazembe ndio wataingia, ni wenye nguvu. Sio nguvu ya kimwili ambayo tunasema ni nguvu, sio nguvu ile ambayo unakuwa unasema oh, mimi niko hivi, mimi ndio. Hapana, ni wenye nguvu katika maisha ya kiroho, ni wale wanasimama kila leo kupiga hatua, ni wale wanaendelea kufanya mapenzi ya Mungu, ndio watakaorithi ufalme ule. Adui anaendelea kuzunguruka kila leo katika maisha yetu. Adui anaendelea kila leo kutuchanganya na vitu ambavyo vya dunia vya muda. Tusahau muda ya kumpatia Mungu, tusahau wakati ya kumpatia Mungu, ili tuendelee na vitu ambavyo ni vya muda. Endelea kuomba Mungu atusaidie, sababu muda tayari unaenda kuisha. Hatuna muda tena. Biblia inatuambia kizazi hiki chetu ambayo tuko nayo hakitapita, na hiyo ndio kizazi cha mwisho. Na baada ya kizazi hiki ambacho tuko nacho, Yesu atakapokuja, atakapotoka mahali alienda kutuandalia makao, ndipo sisi tutatoka kufanya nini? Tutaenda mahali huko na hakutakuwa kizazi kingine. Na ni nini ambayo inaenda kurithi hiyo? Ni hiyo nafsi yako, hiyo nafsi yangu ndiyo inatarajia kufanya nini? Kwenda katika hiyo ufalme wa Mungu. Kumbuka wakati Yesu Kristo alizikwa, alipambwa kwenye msalaba, akazikiwa, kisha siku tatu akafufuka. Alipofufuka akafufuka na mwili wa utukufu, sio mwili kama Kawaida huu ambayo kila leo mimi na wewe tunaifikiria kama ndiyo mwili. Ilikuwa mwili takatifu. Na sisi ndivyo hivi, wakati tutapiga hatua ambayo tunaipiga tunasema Bwana, tunataka tuende na wewe, tunataka tusimame na wewe. Siku ile ukuja uchukue kanisa tukutane, tuko tayari. Mwili hii ambayo tuko nayo itabadilika. Nafsi hii ambayo iko ndani mwetu ndio itakuwa ya utukufu. Na ndipo tutakuwa tayari kwenda kumlaki Baba yetu huko hewani. Lakini siku ya leo napenda nikwambie ndugu yangu, muda unaendelea kila leo, muda unapita. Kadiri unaongeza mwaka, kadiri maisha inaenda nyuma. Kadiri unaongeza mwaka, kadiri maisha yako inarudi nyuma. Kadiri una celebrate birthday yako, unasema asante Bwana kwa kuniongezea mwaka, maisha yako inaenda inarudi nyuma. Maisha yangu inaenda inarudi nyuma. Tuangalie ni nini tutaifanya tusimame na mapenzi ya Mungu. Mungu ni mwema. Mungu kila leo anatupigania na tupambania katika hali yote. Usifikirie mimi na wewe maisha ambayo tunaenda nayo, maisha ambayo tunaishi ni kusema ni mimi ndio naifanya ikuwe vile, ama usifikirie kama ni wewe ndio unaifanya kuwa vile. Nguvu ambazo Bwana anakupatia kila leo, kwenda kazini, kufanya kazi, kuwachunga watoto, kuchunga familia, inabidi unafanya nini? Unamtukuza Mungu huyo, sababu ndiye anayetupatia uzima. Jua ya kwamba kila kitu yote ambayo tuko nayo ni ya kupita, itapita. Na ni sisi kuangalia ni nini ambayo tunaweza tukafanya ili tusimame, ili tuone mkono wa Mungu, ili tuone baraka zake, ili tuone yeye aendelee kutembea na maisha yetu. Na wakati ataendelea kutembea na maisha yetu, tutakuwa wenye kuona mkono wa Mungu, tutakuwa wenye kuona baraka za Mungu, sababu tunatembea na muda. Unajua, kadiri unayofanya kazi ni kadiri ndivyo unapenda pata mshahara wako, na kadiri utapigana kwa ajili ya maisha yako, kadiri utapigana na afya yako, kadiri utapigana na maisha ya familia yako, kadiri utapigana na maisha ya nini, ya kila kitu ambacho kiko, unamtanguliza Mungu. Nakwambia ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni lazima mkono wa Mungu utauona. Muda, kila kitu inafanyika kwa nini? Inafanyika kwa muda. Na hii muda ambayo Mungu alitupatia, angalia muda ambayo ulifanya wiki mzima toka Monday mpaka Saturday, ni saa ngapi ambazo unazitumia? Saa ngapi unafanya kile ambacho unachopenda kukifanya? Na uangalie wakati ya kumtukuza Mungu. Ni saa ngapi unafanya ili umtukuze Mungu? Nafikiri ulimwengu mzima, dunia mzima, ikikuwa mingi kusikia neno la Mungu ni saa 3 kwa siku, saa 24 ambayo Mungu anakupatia. Anakupatia pumzi ya bure, anakupatia uzima, anakupatia nguvu. Lakini inafika muda wa kumtukuza Mungu saa 2 ama 3, kusema asante Bwana kwa uzima unanipatia. Inakuwa nguvu katika maisha yetu ya safari ya kwenda mbinguni. Muda unatembea. Ndugu zetu ambao wanaendelea kutufuata kwenye mtandao, napenda ujue siku ya leo ya kama muda Imekwisha. Na wakati muda umekwisha, ni sisi tusimame. Simama mahali ulipo, nisimame mahali alipo, asimame mahali tulipo, sababu huko huko ambapo kwenye tuko ndiko tutaona chembe chembe za uzima, ndiko tutaona ufalme wa uzima, ndipo huko tutaona nini? Tutaona yale ambayo tunayatarajia kuona katika maisha yetu. Muda umekwisha. Tunasema pastere, karibu kwa ibada yetu ya siku ya leo. Mchungaji Daniel unayeishi, Joseph unaishi Kenya, Nairobi, karibu sana kwa ibada yetu ya siku ya leo. Mtumishi wa Mungu taratibu, karibu kwa ibada ya siku ya leo. Ndugu zetu ambao wanakaa Uganda, karibu kwa ibada ya siku ya leo, tuko pamoja. Naona mkono wa Mungu unaendelea kufanya kazi. Napenda nyinyi wote, sisi wote ambao tuko hapa, muda umekwisha. Na katika muda huu kabla ya kujaisha, inatubidi tufanye nini? Tutumike, tuone mkono wa Mungu ili tupate baraka, sababu zile baraka ambazo atakazotubariki Mungu kupitia muda ambao tunaishi hapa ndiyo itatusaidia na kutufikisha katika maisha ya kesho. Unapopiga hatua na kuiangalia muda ambayo uko nayo, hapo hapo baraka za Mungu zitaendelea kumiminika juu yako. Utaendelea kuona mkono wa Mungu, utaendelea kubarikiwa na utajua ya kwamba Mungu ni mwema kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Tupambane na muda. Shetani anajua ya kwamba muda umekwisha. Shetani anajua ya kwamba muda wake unakuwa mdogo. Anahepa hepa kuzunguruka katika watoto wake, anahepa hepa kuzungurusha katika watu walio wake na kutaka kutuangusha sisi. Hii hataki kwenda peke yake katika nini? Katika ziwa hilo la moto ambayo aliandaliwa na Mungu. Alimkosea Mungu. Lakini sisi watoto wake tunashukuru sababu Mungu ni mwema, ataendelea kutulinda na anaendelea kutulinda kwa ajili ya maisha yetu. Hata siku atakapokuja kuchukua kanisa, najua atakukuta uko tayari na atanikuta niko tayari. Siri moja napenda nikwambie ni hii: kupitia muda ambao utaupatia Mungu, nilikwambia ndipo baraka zako za Mungu zitatokea, lakini nilipenda tuzungumzie baraka, baraka za Mungu. Baraka ya Mungu ni nini? Wengi kila leo unaomba unasema, Bwana unibariki, Bwana unionekanie, Mungu unitendee, Mungu ufanye hivi. Unaomba kila kitu, lakini baraka, napenda ujue baraka ni nini. Kuna njia nne ambazo napenda tuzifunze siku ya leo kujua baraka za Mungu hupatikana namna gani. Unaweza ukaomba unasema Bwana unibariki, unaweza sema Mungu nibariki, lakini hauzipitie njia ambazo zitakuruhusu wewe uifikie ile baraka ambazo Mungu anazitayarisha kwa ajili ya maisha yako. Ndio mimi napenda nikufundishe leo, napenda tuzungumze leo, tufufunyue Biblia inatupatia vitu nne, njia nne ambayo tutapenda kuizungumzia siku ya leo, ituoneshe ya kwamba baraka za Mungu hupatikana namna gani. Kila leo napenda kuambia baraka ni nini, kama vile Biblia inasema. Biblia inatuambia nini? Baraka ni favere ya Mungu kwa mwanadamu. Baraka kama zinashuka, iko favor ambayo Mungu Anaipana kwa wanadamu, sababu Mungu ni mwema, sababu yeye hana ubaguzi, anakuwa na ile muda ya kufanya nini? Ya kubariki. Donc ni yeye ndiye anapenda kubariki. Ndio maana sisi wote hatuwezi kuwa na ngazi moja. Ndio maana unaona katika maisha kuna wale wako juu, kuna wale wako chini, kuna wale wiko nini. Sababu baraka za Mungu ni ile faveur ya Mungu anafanya nini? Anapenda akupatie, anapenda anipatie. Lakini kuifikia hiyo faveur ambayo Mungu anaifanya, inabidi wewe ufanye nini? Baraka zina njia mingi. Kuna baraka. Baraka ni kitu tofauti ambacho Mungu amekubariki nacho. Unaweza kubarikiwa katika maisha ya mwili ama maisha ya kiroho ama kiakili na mengi, sababu baraka ni nini? Iko kitu ambacho Bwana anapenda kubariki. Ndio maana unaweza ona Bwana anakubariki katika akili, wanakuwa unasema afadhali mtoto yule anaendelea anafanya hivi. Iko baraka ambazo Mungu anakupatia. Unaweza ukabarikiwa kimwili, unasema no, maisha ni mazuri. Anakubariki na kitu, anakubariki na pesa, anakubariki na nyumba, anakubariki na gari. Hizo ni baraka tofauti. Ziko baraka mbalimbali ambazo tunakuwa tunajifikia, lakini kuzifikia hizo ni inabidi wewe utumike na muda. Muda gani ambayo unaitumika na Mungu? Baraka ni nini? Baraka ni zawadi ambazo Mungu anaziandaa kumbariki mtu kwa mapenzi yake mwenyewe. Zawadi iko kama vile umewazaa watoto, unakomalisha watoto, unaona mtoto anakomaa, unaona mtoto anaendelea kusoma vizuri, unaona mtoto anatii, unasema nitakupatia zawadi. Sababu ulifanya kazi nzuri, sababu ulisoma vizuri, sababu ulibarikiwa hivi, zawadi nakupatia. Ndio maana nipende nikufundishe siku ya leo, baraka ni zawadi ambayo Mungu anaziandaa kumubariki mtu kwa mapenzi yake mwenyewe. Sisi wote hatuwezi barikiwa pamoja. Ndio maana nilikwambia baraka ziko tofauti. Unaweza kubarikiwa na karama ya uombaji, unaweza kubarikiwa na karama ya uimbaji, unaweza kubarikiwa na karama ya uchungaji, unaweza kubarikiwa na karama mbalimbali. Hizo zote ni zawadi ambazo Mungu anashusha, sababu unatumia muda, ule muda unatembea nao namna gani mbele ya Mungu, mbele uifikie baraka hizo. Tukisoma katika kitabu ya Mithali 10:22 utasikia inatuambia nini? Mstari wa 22 nasema, baraka ya Bwana hutajirisha wala hachanganyi huzuni nayo. Sababu Mungu ni zawadi ambayo anakupatia. Wakati anakubariki, akubariki kimwili, akubariki kiroho, akubariki kifedha, akubariki kunini, iko zawadi. Na wakati baraka ya Bwana hutajirisha wala haichanganyishi huzuni yoyote. Wakati utapata hiyo baraka, hakuna huzuni ambayo itaingia katika nini? Katika baraka hiyo ya Mungu anayokupatia. Bwana tusaidie sana. Napenda ujue ya kwamba ni nani anayestahili kubarikiwa na Mungu. Kila leo tunapiga hatua, tunasema tunaenda kanisani. Kila leo tunafika, tunaomba. Kila leo tunaimba. Kila leo tunafanya mapenzi ya Mungu. Tunaomba baraka. Unaomba lakini baraka haifiki. Sababu huyo Mungu ambaye anapana baraka kama vile zawadi, Anabariki kupenda kwake. Na wakati anabariki kupenda kwake, anaona hii hatua ambayo uko nayo, anaona muda ambao unaitumia. Lakini kwa sisi wote ambayo tunaomba, ni nani mwenye iko qualify ambaye anastahili kupokea baraka za Mungu? Iko kitu kikubwa ambacho napenda nikwambie, na ndio maana nilipenda nitufungulie siku ya leo. Anayestahili kubarikiwa na Mungu ni mtu gani? Mtu yeyote anayetembea katika mapenzi ya Mungu, kunyenyekea mbele za Mungu, pia kumsujudu Mungu na kujiunga na neno la Mungu kila leo katika maisha yako. Mtu yeyote anayetembea katika mapenzi ya Mungu lazima utabarikiwa, sababu ni zawadi ambazo Mungu anaipatia. Na Mungu anakuambia anapana zawadi kwa wale wanaofanya nini? Wanaotembea katika mapenzi yake. Anakupatia baraka kuona jinsi unanyenyekea. Anajua nikikubariki huyu mtu, nikikubariki kifinance, nikikubariki kukitu, unyenyekevu uko ndani mwako, utajua ni nini ambayo unafanya, sababu ye hapendi watu wa kupanda juu, anapenda watu wa kunyenyekea. Na ya tatu, anakuwa anafukuzia yule ambaye anayejiunga na nini? Anayejiunga na neno la Mungu. Kila leo kuja usikie Biblia. Unastahili kufanya nini? Kubarikiwa na kupokea zawadi za kutoka kwa Mungu. Lakini napenda nikwambie, sio wenye nguvu ndio wanaopokea baraka kutoka kwa Mungu, ila ni wenye kutembea na mapenzi ya Mungu. Wengi wanaweza fikiria kusema sasa nafanya hivi sababu nina nguvu, sababu nitafanya hivi, sababu nitakuwa hivi, ndio nibarikiwe, nifunge. Biblia inakuambia sio wenye nguvu ndio wataipokea baraka ya Mungu, lakini ni wenye kutembea na mapenzi ya Mungu. Je, unatembea na mapenzi ya Mungu ndugu yangu, ili upate baraka za Mungu? Unatembea na mapenzi ya Mungu ili uendelee kuona mkono wa Mungu. Unatembea katika mapenzi ya Mungu ili uendelee kubarikia, sababu anakuambia baraka ni zawadi. Kile ambacho unachokiomba, amani ambayo unaiomba ndani ya nyumba yako ni baraka. Kila kitu yote ambayo unaiomba kwa ajili ya maisha yako ni baraka. Kazi nini, yote ni baraka. Lakini unatembea na mapenzi ya Mungu ili Mungu akupatie baraka ambayo idumuyo. Kuna mtu mwingine ananiambia, maana yake ni kusema tu wenye wanatembea na mapenzi ya Mungu ndio wanabarikiwa. Lakini napenda nikujibie, ndio, sio kila yeyote anayependea tu kwa mapenzi ya Mungu ndio anabarikiwa. Lakini nakuambia kuna baraka mbili tofauti. Kuna baraka zingine zinatoka katika njia ambazo zisizompendeza Mungu. Ndiyo hiyo baraka ambazo watu wanatafuta kwa siri. Unaenda kuroga, unafanya sadaka, unafanya sacrifice, unataka kuwa na pesa, unaenda kutoa sadaka, unatoa watoto, unafanya nini ubarikiwe. Baraka hizo ziko tofauti na baraka ya nini? Na baraka ambayo inatoka kwa Mungu. Ndio maana Biblia inakuambia baraka ya Mungu haichanganishi na mateso, haikuchanganishi na shida, hailete probleme yoyote. Kama hiyo ambayo ulienda kwa waganga, unafanya sadaka, mtu anakupatia kisha anakuambia sawa, nitakupa vitu, hii pesa unapokea, lakini kila leo uko unalala chini, kila leo unakuwa na sheria, unatembea katika maisha ya sheria, unajikuta unazo baraka ambazo unasema ni baraka, lakini wakati unakaa umeteswa na baraka zako ambazo umezitoa katika njia isiyompendeza Mungu. Ndio maana unasikia Biblia Inatuambia baraka ambayo Mungu anashusha kwa ajili ya maisha yako haina shida na haina matatizo. Utabarikiwa, utaenjoy, ikiwa ni pesa, ikiwa ni maisha, ikiwa ni amani ndani ya nyumba, utabarikiwa sababu Roho Mtakatifu iko ndani mwako, anashuka na anaendelea kusimama kwa ajili ya maisha yako. Tembea na Mungu ndugu yangu, ili uendelee kupokea baraka. Tunayoyaongea, ukisikia katika Biblia inatuambia nini? Kitabu ya Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inatuambia nini? Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye na mapenzi yake. Mstari wa kwanza nakwambia uko heri wakati unatembea na Mungu, wakati unatembea na mapenzi ya Mungu. Biblia inatuambia ni lazima umuche Bwana na utembee katika mapenzi yake. Mstari wa pili inatuambia kitu gani? Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake muna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Unasikia hizo baraka ambazo Mungu anakuambia wakati unamcha Mungu, uzao wako utabarikiwa, vitu vyako vitabarikiwa, kila kitu ambacho utakuwa na amani, hiyo baraka itakuwa na amani ya roho, na nyumba yako itafanya nini? Itakuwa na utajiri na mali, na haki zake zitakaa milele. Naomba siku ya leo Mungu akusaidie. Naomba siku ya leo Mungu akuonekanie. Tembea, mcha Bwana, fanya mapenzi ambayo mpendezayo Mungu, ili uzao wako ufanye nini? Usimame na baraka zishuke, zikuwe zenye kufanya nini? Kutembea katika maisha yako na zidumu milele. Kuna watu wengine wanakuwa na mali, unaona fikiria na barikiwa, lakini kila usiku yeye anaenda kwa maji kuabudu mashetani. Kila wakati azunguke afanye hivi. Kila kitu anaishi na maisha ya sheria. Anaishi na maisha ambayo inamtesa kimwili. Unamuona kufikiria kusema yeye anatembea, yeye iko na uwezo, iko na barikiwa, heri yeye, lakini anateswa na baraka, sababu baraka alizozipokea hazitokani na mapenzi ya Mungu. Kuna kitu napenda nikwambie siku ya leo, mtoto wa Mungu. Baraka za Mungu ni karama iwashukiao wanaomheshimu Mungu. Katika kumheshimu Mungu kunakuwa karama ambazo zinashuka. Hizo ni njia ambayo napenda uzitembelee, ujue ya kwamba hizo ndizo zitakufikisha kuenda kufikia baraka kamili ambayo itakayodumu milele. Mheshimu Mungu, mtukuze Mungu ili akuonekanie na atende makuu kwa ajili ya maisha yako. Wakati unabarikiwa na Mungu, wakati unaendelea kuona baraka za Mungu, kuna siri moja ninakwambia, usipotembea katika mapenzi ya Mungu, ni rahisi kuipoteza baraka ambayo Mungu alikupatia. Unaweza barikiwa na huduma, unaweza barikiwa na kazi, unaweza barikiwa na kitu yote, lakini kama ilitoka katika njia ya Yesu Kristo, Mungu Mwokozi wetu anatulinda usiku na mchana, ni rahisi sana kupoteza baraka hizo usipofanya nini? Usipotembea katika mapenzi ya Mungu. Najua mwili ni dhaifu, najua tunaziendea njia ziko pale, lakini ukijitahidi, unaendelea kusimama, unamwambia Mungu nisaidie, nisaidie niendelee kutembea katika mapenzi yako, baraka zako zitadumu. Ndio maana unaona wengine unabarikiwa. Unapobarikiwa, usipokuwa na mapenzi ya Mungu, usipomtanguliza Mungu katika baraka ambazo Mungu anakupatia, unajikutana leo unatumika Mwezi moja mbili, kesho kazi inaisha. Unaenda unafanya kazi huku hivi. Leo siku 3, 4, 5 mambo inabadilika. Unaingia kwenye business. Au nitafanya hii. Unaanza karibuni kufika unajikuta business inaenda. Ulikamata nini? Ulikamata hivyo vitu katia mbele. Ukaacha kutembea na mapenzi ya Mungu. Au Biblia inakwambia usipotembea katika mapenzi ya Mungu ni rahisi kuipoteza baraka zako. Angalia wakati ulipoanza. Angalia kazi ambazo ulizozifanya. Ulianza kwa nguvu. Ulimtanguliza Mungu ili usimame. Wapi ulifikia mpaka siku ya leo? Jitahidi kutembea na mapenzi ya Mungu. Kitu ya thamani sana katika maisha hii ya kusimamisha baraka hii. Kumcha Mungu inatufungua lia baraka za Mungu katika maisha yako. Wakati unaendelea kumcha Mungu, wakati unaendelea kusimama na Mungu, unatii, unaenda kanisani, unaifanya kila kitu chote ambacho kinawezekana katika mapenzi ya Mungu. Hiyo inakufungulia baraka katika maisha yako. Baraka za Mungu zitashuka katika maisha yako sababu unaendelea kumcha Mungu. Ndugu yangu, katika safari ya kwenda mbinguni, usichoke kumcha Mungu. Usichoke kumwabudu Mungu. Muabudu Mungu sababu ni yeye ndiyo kimbilio na msaada yetu. Ni yeye ndiye anayeshusha baraka ya kudumu. Ni yeye ndiye anayeshusha amani ya kudumu. Ni yeye ndiye anayesimama na maisha yetu katika maisha ya kudumu. Ambaye anayetubariki Bwana, hakuna mtu anaweza kukutikisa. Bwana wakati anatia ajenda yako ya kukubariki, muda wako wakati utafika, baraka zitashuka, baraka zitakuja, utasimama na yeye na hakuna kitu itakutikisa. Kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka ya 3 inafika inatuambia nini? Tusome katika Biblia tusikie inatuambia nini. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani na kila kitu. Unasikia kitabu ya Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza wa tatu inatuambia nini? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Unapofanya mapenzi ya Mungu, Bwana atakunyangua, Bwana atakutukuza, kila macho itakuona na utukufu wa Mungu utafanya nini? Utaonekana kwa ajili ya maisha yako. Na baraka hizo zote ambazo ninakuambia zitakujilia na kukupata usikiapo sauti hiyo ya Mungu. Naomba Mungu akusaidie siku ya leo, endelea kusikia sauti ya Mungu ili baraka hizo ambazo zinakuja kwa ajili yako zifanye nini? Zikuwe baraka ambazo zitasimama, zikuwe baraka ambazo zitakuwa na msingi, zikuwe baraka ambazo zitafanya mambo ambayo kila mtu ataona, ili jina la utukufu la Mungu lifanye nini? Litukuzwe. Utabarikiwa mjini na utabarikiwa mashambani. Naomba siku ya leo Mungu aendelee kukubariki. Naomba siku ya leo Mungu aendelee kutendea mema. Na wakati baraka hizo zinapokuja, kuna kitu mimi nakwambia, baraka wakati Mungu anakubariki, baraka hiyo ndiyo itakuwa chanzo ya maadui zako kufanya nini? Kukupinga. Utakuwa hauna uadui na mtu, lakini wakati Bwana anakubariki, unajikutana unaanza kuwa na maadui.
Wakati Mungu anaonekana mbele yako, maadui wanajitokeza, warozi wanajitokeza, nguvu za giza zinajitokeza. Kwa nini? Kila mtu anakuwa anaangalia, anasema kwa nini unaweza barikiwa? Kwa nini huyo amebarikiwa vile? Kwa nini unaendelea kufanya vile? Kitu moja naweza kuambia, wakati baraka zinashuka na Mungu, kama vile Biblia inatuambia, utalindwa na utajikutana nini? Utajikutana unaendelea kusimama na mapenzi ya Mungu. Ndio maana tembea katika mapenzi ya Mungu. Siri moja napenda nikuambie, watu wengi wanajiuliza, unaweza kuchunga baraka zako namna gani katika maisha yako? Kuna njia ambayo unaweza kujitahidi kuchunga baraka zako na maisha yako yote ambayo unaendelea kuifanya. Ni kitu moja ya kwanza napenda nikuambie, ni wewe kuwa connected na muumba wako siku zote. Ukitaka baraka zako zidumu, ukitaka uendelee kusimama, ni wewe kuwa connected, ni wewe unijiunga pamoja na muumba wako siku zote za maisha yako. Kila leo kuwa karibu ya Mungu, kila leo umuonekanie Mungu, kila leo uangalie mapenzi ya Mungu. Hiyo ni siri ya kwanza ya kukulinda na kulinda baraka zako katika maisha yako yote. Kitu ya pili napenda nikwambie ni kutembea katika ukweli. Jitahidi kutembea katika ukweli, sababu Mungu yeye ni mtakatifu. Wakati anapobariki anabariki. Tembea katika ukweli. Hiyo ni njia ya pili itafanya nini? Itakusaidia kuchunga baraka zako. Ya tatu ni kumtukuza muumba wako pia kwa kumshukuru. Kila leo, asante kwa Mungu, asante kwa kunibariki. Bariki kazi yake, bariki kazi ya mikono yake, sababu kazi ambayo tunayoifanya ni kazi ya Mungu. Wakati unatembea na vitu vitatu hivyo katika maisha yako, utachunga baraka zako. Baraka zako zitakuwa zinasimama. Sababu ulifanya nini? Sababu kitu ya kwanza ulifanya nini? Ulifanya nini? Uliko connected na Mungu, unajibanisha na Mungu, unakuwa karibu ya Mungu, unatembea katika ukweli. Pia unamtukuza Mungu muumba wako kila leo na kumsujudu. Hiyo ndiyo njia ambayo unaweza kutumia kuchunga baraka ambazo Bwana tayari amekubariki kila leo katika maisha yako. Ndio maana unasikia Biblia inatuambia nini katika kitabu ya Mathayo. Tukisoma katika kitabu ya Mathayo sura 6 mstari wa 3 na 3 inasema nini? Bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tembea katika mapenzi ya Mungu kwanza. Tembea katika vitu yote ya Mungu. Sababu Biblia inatuambia tafuta kwanza ufalme wake na haki yake, na hizo baraka zingine vitu yote unafanya ataendelea kuvizidisha na utaendelea kusimama, na wala hakuna kitu itakayofanya nini itakutikisa. Lakini sisi leo tunafanya nini? Tunatembea mbele, tunatafuta baraka. Unatafuta baraka, unashindwa kutafuta mtu ambaye analeta baraka. Biblia inatuambia kwanza tembea katika nini? Bali utafuteni kwanza, tutafute kwanza, tutafute kwanza ufalme wake, ufalme wa Mungu. Tunatoka wapi? Tuko wapi? Na tuko tunaenda wapi? Wakati tutajua tunasimama, wakati tunajua kwenye tulitoka Misri, wakati tunajua mahali tuko na wakati tunajua kwenye tuko tunaenda, hapo ndio anasema na hayo yote tutazidishiwa. Unapomtanguliza Mungu mbele, baraka zako zitadumu. Hiyo ni siri ambayo uendelee kufanya nini? Kusimama nayo kila leo katika maisha yako. Watu wengi tunazitafuta nini? Tunazitafuta baraka. Bwana unibariki, Bwana nitendee hivi, Bwana unifanyie hivi. Lakini napenda kuambia vitu vyote ambavyo viko hapa ni vya muda, na Bwana alivitia kwa ajili ya maisha yetu. Napenda siku ya leo kuhusu baraka ujue nini? Tusizitafute baraka, ila Tafute anayepana baraka, yaani Bwana Yesu Kristo katika maisha yetu. Wakati tunambariki Yesu Kristo, wakati tunamfuata Yesu, wakati tunampendeza Yesu, Yesu ndio tutafute. Tusitafute baraka, sababu Yesu tushamtafuta, ni yeye ndiye anapana baraka. Sababu Biblia inatuambia kwa mwanzo anazipana kadiri yeye anataka. Kumbe tukimtafuta yeye, tumtafute Yesu, tusimtafute baraka. Baraka hazo zitakuja wakati tunafanya nani? Wakati tunatembea katika mapenzi ya Mungu. Najua Mungu anaendelea kufanya kazi siku ya leo. Najua ya kwamba Bwana ataonekana katika maisha yetu ya leo. Na kuomba na kusihi ndugu yangu katika safari ya kwenda mbinguni. Kitu ya thamani katika maisha yako, kitu ya thamani katika maisha yangu, tutafute kwanza nini? Tutafute kwanza anayepana baraka, Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Wakati tunamtafuta kwanza yeye, yeye atatupatia baraka, sababu alituambia baraka zote yeye anazipana kadiri ambavyo anataka, sababu ni zawadi ambazo anapatia watoto wake anaotembea nao. Naomba siku ya leo Mungu akubariki. Naomba nyinyi wote wenye mko kwa mtandao, Bwana wabariki, muendelee kusimama, muendelee kuonekana na muendelee kutenda mema kila leo katika maisha yenu. Tutembee na Yesu, tufanye mapenzi ya Mungu, tumtangulize Mungu kwanza, ili baraka hizo zifanye nini? Zishuke katika maisha yetu. Naomba neno hili ya siku ya leo libaki ndani ya moyo wako na litende kazi, na Bwana aendelee kuonekana kwa ajili ya maisha yetu, ili atusaidie, atubariki, ili dunia ione na iseme Mungu ni Bwana. Acha Bwana abariki neno lake siku ya leo. Tuseme amen.